Mechi ya jana ilikuwa ni mechi nyepesi sana kwa Simba, na hilo unaweza ukaliona hata kwenye jinsi ambavyo kocha alipanga lineup yake. Sawa, it was a very attacking lineup kwa mechi ambayo mtu unakwenda kucheza ugenini. Kwa hiyo lazima kocha alihisi kwamba bwana, hii mechi itakuwa na wepesi huo, kwa sababu sio bahati mbaya tu kwamba alikwenda na mtu kama Kagoma kwa sababu ukiangalia the way lineup ilivyokuwa, partner wa Kagoma chini alikuwa ni Chama. Sawa. Chama is not a physical player, ni mchezaji wa mpira mguuni. Kwa hiyo siku ambayo anapangwa mtu kama Chama ama Neo Maema deep, manake kocha analysis na kaona kwamba hii timu ninayocheza nayo haiwezi kunipa challenge kubwa off the ball. Kwa hiyo ukiona kocha amepanga Kagoma na Alassane Kante, jua hiyo ni mechi ambayo amehisi kwamba kutakuwa na kazi ya kufanya off the ball. Kwa hiyo hicho unachokizungumza kina, yes, walikuwa wana lose hizo duels, lakini ni kitu ambacho kocha aliki second guess mapema na akaona kabisa kwamba bwana, mimi hawa sihitaji kuwapangia lineup ya kukaba sana.
Ila kwenye game nyingine mbona huwa wanakuwa na mipambano kweli kweli. Kweli wachezaji wa Namungo FC. Na tunafahamu profile ya Chama.
No, yani,
Chama si mchezaji ambaye anapenda sana kugongana gongana, kuvutana vutana.
ukiangalia nani, ukiangalia Mkai, nafasi ya Namungo kwenye msimamo wa ligi. Sawa.
Manake nimeshtuka ulivyosema ilikuwa mechi nyepesi kwa namna ipi?
Ni mechi nyepesi na hata magoli ambayo Simba, wewe angalia kwa mfano goli alilofunga Mpanzu, angalia goli alilofunga Anicet Oura, very easy goals. Mpanzu ana dribble, hamna mtu anayekuja kukaba. Yule nani Anicet Oura, shuti one of the Yes, even though goli la kwanza you can understand lilivyokuja kwa sababu nature ya hizi timu ndogo mara nyingi, unless yani hiyo siku kweli wamekamia labda kwamba
Even hata goli la kwanza la Libasi wameshindwa kushinda second ball.
Nini kimesababisha mechi hii kuwa nyepesi ukilinganisha na game nyingine za Namungo walivyocheza na Yanga, walivyocheza na Azam FC?
wameahidiwa hela.
Unaona kweli mechi tough kweli kweli.
Ni kawaida kwa sababu hata hao Yanga kwa mfano si walikaziwa na Mbeya City, afu Mbeya City huyo huyo wakaja wakamfunga sita juzi.
Lakini
Mazingira tofauti.
Kuna sababu.
Kwa hiyo ambacho najaribu kusema ni kwamba hawa Namungo hata ukiangalia matokeo yao kwa mfano ya mechi nyingine prior to mechi na Simba, ukiangalia mechi zao ambazo wamecheza mpaka sasa hivi, sawa, walitoka 2-2 na JKT, wamefungwa 2-2 na TRA, wametoka draw ya 1-1 na Singida, wame lose 1-0 na Yanga, wame lose 3-2 na Prisons, wame lose 1-0 na Pamba Jiji.
Ndio.
So sio kwamba ni timu ambayo ni